A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu ni ndefu sana ya leo, lakini naomba utanisikiliza. Kipindi changu hichi ni cha tiba, na hapa nataka kuelezea ni vitu gani unaotakiwa uwe navyo ili kwenda kuondosha hali fulani fulani zilizopo kwako, kama nitakavyosema, maanake kutibia maradhi ya kichawi. Kwa mtu ambaye anasumbuliwa na maradhi ya kichawi, uchawi aina yoyote ile, iwe ni uchawi wa kivuli, uchawi wa nywele, uchawi wa nyayo, uchawi wa nguo, uchawi sijui mate, uchawi wa kucha, sijui uchawi wa nini, wa njia panda, sijui wa moto, wa udongo, upepo, wa maji, vyovyote vile wavyo, almadi huo ni uchawi. Hizi ni dawa na kuletea ni suluhisho lake. Au mtoto wako wanataka kumchukua kichawi, wanataka kumchukua awe msukule, watu wanasema hivyo yani. Sema anataka kuchukuliwa awe msukule, kwa hiyo anaanza kuugua ugua zile hatua za mwisho, na mwishoni muone kwamba aliugua ndani ya siku mbili tatu na nini na nini, afu amekufa. Kumbe mtoto mwenyewe amechukuliwa kimazingara tu, mmewekewa pale lile wanasema likini macho, lile gomba la ndizi, katika hali za namna hiyo. Lakini pia au ni mgonjwa ambaye amepata kutibiwa sana lakini bado hajapona. Ametibiwa kwa maana kutibiwa, lakini bado hajapona. Kupona kwake kumekuwa ni shida sana yani. Mpaka ndugu sasa wanaanza kukata tamaa katika hali za namna hiyo. Haya, lakini dawa hizi ninazotaka kufundisha pia ni dawa ambazo unaweza kwenda kuondosha mikosi na mabalaa ambayo yaliweza kukuganda. Wewe ni mtu wa nuksi, mabalaa hayaishi. Yaani hata watu wakisikia hey, nani huyo, nani huyo, kwenda kuangalia, si fulani huyu, kesho na kesho, si yani kila siku mabalaa ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Kama ni mwendesha pikipiki wewe, hata mweze uishi lazima ni mtu wa kugonga gonga tu. Kama ni wabajaji hivyo hivyo, kama ni wagari huishi kugonga, kupata maajali ya aina mbalimbali. Yaani unakuwa ni mtu wa mabalaa, ni mtu wa manuksi. Lakini pia au ni mtu ambaye alikuwa ni tajiri, ana mali, alikuwa ni mtu mwenye majumba, alikuwa ni mtu mwenye magari, lakini watu wamemporomosha. Yaani umeporomoshwa hapo ulipo, mzee wangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu. Ulikuwa wewe si mtu wa shida eti, ulikuwa wewe si mtu tabu, lakini leo hii subhanallah, yaani unamuelezea mtu mpaka machozi yanakutoka. Edha ulikuwa na magari, leo hii magari yamepigwa pigwa vyuma huko mpaka umealaza hapo uani hapo, yanakufa na kutu. Ulikuwa na majumba yako, yani yamepotea potea tu, sijui yamedhulumiwa dhulumiwa tu bila mpangilio wote ule. Ulikuwa na mashamba yako, lakini leo hii mashamba yani hata kuyahudumia yamekushinda. Sijui ulikuwa na familia yako vizuri, mnaisha vizuri, leo hii watoto wamekuwa kama machokoraa. Sasa watoto mzee fulani hawa. Yaani ni vitu kama vya namna hiyo.
Wamekuroga, umepigwa vyuma, umepotea kabisa yani. Yote haya ni moja ya anwani ya kipindi changu. Lakini sasa pamoja na yote hayo niliyoyaeleza, unataka kutibia maradhi yako, unataka kushinda kesi yako inayokusonga, unataka ufalme wako sasa urejee katika power yako, nguvu yako irudi kama kawaida. Unataka kugombea tena, labda ulikuwa mbunge lakini umepigwa vyuma mpaka leo hii umesahaulika, lakini sasa unataka urudi tena katika hali za namna hiyo. Unataka kurejesha nyota yako, bahati yako, biashara zako, kama awali ulivyokuwa yani. Basi nisikilize, fata mahitajio haya na utaona namna gani mambo yanaenda kufunguka. Tafuta kitambaa cha rangi ya bahati. Naposema kitambaa cha rangi ya bahati, hapa nakusudia hivi, yani wewe jina lako ni namba ngapi? Yani mfano mimi naitwa Khamis. Sasa hizi herufi zangu ujumla wake ni namba ngapi? Sasa hizi namba hizi ndizo zitakazoenda kutolea mpaka rangi. Ni elimu pana sana, nikiweza kuelezea sasa darasa litakuwa ni kubwa, lakini ieleweke hivyo. Laiti kama ukitaka kuifanya kazi ya jambo hili, basi utanijulisha tu, afu tutalimaliza hilo. Kwa upate kitambaa cha rangi ya bahati yako, lakini pia upate mishumaa ya rangi ya bahati yako, lakini upate ubani aina 7 za ubani, kama vile mushtaka, mushtaq, ubani dhukura, ubani makka, ubani sandali, ubani sijui makali azraqi na nyingine nyingine nyingi sana katika, yani zitimie 7. Lakini pia upate udi aina 7, sijui yasmini, sijui nini ile, zipo na majina yake yapo pia. Kwa wale ukienda kwenye wataalamu wa nyudi zile, una nyudi fulani, nyudi fulani, hivyo majina yake yapo. Lakini pia upate mbuzi mweusi, mbuzi mwekundu, umpate na mbuzi mweupe, sawa? Lakini hawa mbuzi waendane na jinsia ya mgonjwa mwenyewe au ya muhitaji mwenyewe wa tatizo lake. Yaani kama mwanamume ni mwanamume, basi mbuzi wawe ni wanamume. Na kama ni mwenye kuhitaji kazi hii ni mwanamke, basi na hao mbuzi wawe ni wa jinsia ya kike. Halafu upate nyungu, nyungu ambazo ni aina 8 za nyungu, na upate nafaka aina 8 za nafaka. Na moja ya nafaka hizo hizo aina 8 kama vile ufuta, ulezi, mtama, mahindi, mpunga, kunde, choko, maharage. Hizo ni aina 8 za nini? Za nafaka. Hizi ni bakora nzito sana ambazo zitafanyika wakati wa dua yenyewe. Yaani wakati ile dua inapoombwa ndio haya mahitajio yataweza kutumika. Naomba unielewe vizuri, ya wakati wa mahitajio hizi ndio zitatumika wakati wa ile dua yenyewe inapofanyika. Lakini huyu muhitaji mwenyewe au mgonjwa au mwenye shida yake yote katika hizi nilizozitanguliza hapo awali, atakuwa na poozo, mapoozo aina 8. Na mapoozo hayo aina 8 inatakiwa yapatikane, au ukiyapata huko inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie. Poozo la kwanza inaitwa nyangindi, ya pili mzizima, ya tatu mkunju, ya nne kivumbasi, ya tano lufyambo, ya sita majani ya mdimu, ya saba kisamvu cha mpira, ya nane mpatakuva, ya tisa majani ya mlimao, Ya 10 ni mcheka na mbingu. Ya 11 mrehani. Ya 12 majani ya mbaazi. Ya 13 majani ya mtunguja au tunguja. Majani nini, pozo la 14 mdokteri unga wake. Lakini pozo la 15 mwavi. Pozo la 16 kikali. Pozo la 17 unga wa jumba la konokono. Pozo la 18 ni opoo, na poozo la 19 ni makata original. Vyote hivi vitatumika, huyu mtu atakuwa anatumia kuoga mwili wake, kwenda kuyapoza yote yaliyoenda kufanyika katika mwili wake. Lakini mgonjwa huyu au huyu mwenye mahitajio kama haya niliyozungumza, atakuwa na kitu kinginewe ambacho ni cha kumsugulia, sawa, ambacho atatakiwa kusuguliwa, kusafishiwa mwili wake, ni kama vile upate mwavi moja, mbili msaka uchawi, tatu kikali, nne ufuta, sita kivumbasi, saba kitambaa cheusi kitatakiwa nacho, lakini pia kitambaa chekundu nacho pia kitatakiwa katika hali ya namna hiyo. Mkaa au kuni. Kwa nini ni mkaa au kuni? Kwa sababu itatakiwa ipikwe ili baada ya kupikwa sasa ndio atavaa hizi nguo, kitambaa cheusi na kitambaa hiki chekundu, wakati mtu yule wa jinsia yake, kama ni mwanaume wa jinsia ya kiume, kama mwanamke wa jinsia ya kike, atakuwa anamsugua mwili wake yule mgonjwa, sugua kutoa ukurutu kama vile ukurutu na nini, lakini hatuna lengo la kutoa ule ukurutu, maana yake ni kusafisha kile kilichompata huyo mgonjwa. Wallahi utakuja kuniambia namna gani utakaporejea kuwa na pawa yako ya asili. Utakuja kuniambia namna gani mgonjwa kama alikuwa hasimami atasimama kipindi hicho. Wallahi nakwambia atasimama. Awe ni shetani wa namna gani, uwe ni uchawi wa namna gani, atasimama. Almuhimu tu uwe ni mjuzi wa haya, na ndio maana nakufundisha ili uende ukamsaidie ndugu yako, wewe uwe ni msaada wa kwanza. Lakini tunasema haya tukiamini ya kwamba wapo wengine ambapo wapo nje na mazingira yetu huku sisi. Mtu yupo Amerika huko, mwavi anaupata wapi? Yupo Amerika huko, mzizima anautoa wapi? Hakuna, ni lazima aupate kutoka huku kwetu Afrika. Na yuko Amerika, yupo Asia huko, amezongeka kweli kweli. Yale yaliyotendwa huko Afrika ndio yamemkuta kule. Asema si mama yake ndio anasaidiwa na mwanawe. Yani wewe mwana uliopo huko unamsaidia mzazi wako huko, ndio mzazi wako anaonekana labda matawi ya juu, anaringa na nini. Sasa ngoja tumkomeshe huyo mwanae, tuone huyu mama ataringia nini. Wanasema kikulacho kinguoni mwako, sivyo? Wanakujua asili yako, wapi wakupate, wapi wachukue kitu gani kitu gani pale nyumbani kwako, nyumbani kwenu ulipozaliwa na kadhalika. Hatimaye anakukuta mabalaa huko, kurudi na kwa ngumu, kukaa huko panashindikana, na kwa ni moto juu ya moto. Basi haya tunaweza kufanyia na yakaweza kafika kwako kwa idhini yake Rahmani, inshallah. Mimi Sheikh Hamis Suleimani na Nyumba ya Tiba na Dua na kukaribisha sasa, karibu ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua. Sisi Nyumba ya Tiba na Dua, ndani ya nyumba yetu tunatibia, ndani ya nyumba yetu tunaomba dua, ndipo tukaitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Njoo tukutibie, njoo tukuombee dua, njoo tukutibie kwa maradhi ya aina mbalimbali, njoo tukuombee dua kwa maombi na shida na dhiki za aina mbalimbali. Inshallah ni kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.